Mtazamaji wa Faida Online TV, ni washiriki wa kozi ya 13 kutoka kwenye Chuo cha Taifa cha Ulinzi kilichopo Jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya leo wametembelea kwenye kituo cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele kilichopo hapa mkoani Mtwara kwa lengo la kujifunza masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na usalama wa chakula na vitu vingine kama hivyo. Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kufuatilia kile ambacho kinaendelea kutoka maeneo haya. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Kwa jina ninaitwa Dr. Osward Jotam Masebo, ni mkurugenzi wa mafunzo wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania. Tupo hapa katika mkoa wa Mtwara ili kujifunza mambo ya msingi ya usalama na stratejia, namna yanavyofanyika katika mkoa wa Mtwara. Na leo hii tupo katika kituo hiki cha Naliendele cha utafiti wa shughuli za kilimo, tukitambua kwamba swala la usalama wa chakula ni muhimu sana kwa ajili ya usalama wa taifa. Na tumeona namna ambavyo kituo hiki cha utafiti wanafanya kazi bora sana katika kutafiti mbegu bora kwa ajili ya kuimarisha kilimo cha korosho, kilimo cha groundnuts, lakini pia ufuta. Na kazi hii wanaoifanya ni muhimu sana kwa ustawi wa taifa letu kwa ajili ya maendeleo ya kilimo, na wanaposaidia kuchochea maendeleo ya kilimo, basi wanafanya kazi nzuri sana katika kuchangia usalama wa taifa letu, katika kuchangia maendeleo ya uchumi wa taifa letu katika eneo la kilimo, lakini wanasaidia sana katika shughuli za utafiti. Na kama unavyojua, bila utafiti huwezi kuwa na kilimo kilicho bora. Na kazi zao hizi, matokeo yake ni kuwa na aina ya kilimo ambacho kina tija kwa wakulima wetu. Na kwa sababu ya tija hiyo, sio tu kwamba wakulima wana uwezo wa kupata kipato kizuri kutokana na kilimo cha korosho na mazao mengine, lakini pia serikali yetu ina uwezo wa kukusanya mapato yake. Lakini kwa sababu mazao haya kama korosho yanauzwa hata nje ya nchi, manake ni kwamba taifa letu kupitia shughuli hizi za kilimo, kupitia shughuli hizi za utafiti unaowezesha uzalishaji kuwa mzuri, tunakuwa na uhakika kama taifa kupata fedha za kigeni ambazo serikali yetu inaweza kuzitumia kuboresha hali ya maisha ya Watanzania na kuchochea ujenzi wa miundombinu ya kimkakati, kuimarisha usalama na ulinzi wa taifa letu na kutoa huduma za jamii.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Ismail Omar Ismail. Natokea Wizara ya Maliasili na Utalii, hususani Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania. Ni mshiriki kwenye kozi ya 13 katika Chuo cha Ulinzi, kwa kirefu chake ni National Defence College ya awamu ya 13. Tuko kwenye ziara ya kimafunzo hususan kuangalia utekelezaji wa sera za nchi mbalimbali zinazohusu eneo la ulinzi. Na ulinzi kwa mapana yake sio tu kulinda mipaka, lakini pia ni pamoja na usalama wa mtu mmoja mmoja kiafya na kichakula.
Mimi naitwa Bakari Rashidi Kidunda, ni kaimu mkurugenzi, lakini pia ni mratibu wa uhaulishaji wa teknolojia na mahusiano. Siku ya leo ya tarehe 14 Januari 2025 tumepokea wageni kutoka Chuo cha Ulinzi cha Taifa Dar es Salaam. Wamekuja kututembelea na kuangalia shughuli zetu, nini tunafanya kama TARI Naliendele, kwa pamoja na mambo mengine, lakini pia wanaangalia mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kufanya utafiti wa mazao ya kilimo na hususan korosho, ufuta na karanga. Japokuwa tunafanya utafiti pia wa mazao mengine, mazao ya nafaka na mikunde, mazao ya mizizi, muhogo na viazi, lakini pia na mboga mboga na matunda. Hiyo ndio kazi yetu kubwa.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama tulivyosikia taarifa ambayo imetolewa kutoka maeneo haya, wakielezea kile ambacho wamejifunza hapa na nini ambacho wametoka nacho katika siku hii ya leo. Kikubwa ni kuangalia swala zima la usalama wa chakula, na wameelezea namna gani usalama wa chakula ulivyo muhimu katika ulinzi wa taifa letu la Tanzania. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati kutokea hapa TARI Naliendele. Mimi sina la ziada, naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri kwa sasa.